Sijawahi kupata kwa mwanaume yoyote. Yaani wewe ndio faraja yangu.
Unajua unanidanganya baby.
Naona kweli wewe ndio unanipatia.
Ina maana hivi vitu kaka hajawahi kukuonyesha.
Anajua wapi yule mshamba.
Anyway, mimi nataka tuzidi kuoga zaidi, sawa? Kwa nini usiende kuchukua ile sabuni ya washindi ile ambayo mnaongea wenyewe? Alafu tukaja tukaitumia na yenyewe kuoga.
Una akili.
Yes. Basi kaichukua, mimi nakusubiria hapa bafuni.
Sawa. Dakika moja.
Nakupenda.
Mke wangu vipi?
Oh.
Unajua nimekuangalia ndani sijakuona. Nakuja kwa nimechoka hatari. Na nashangaa sana kuja kuogea choo cha nje na sio kawaida yako.
Amna, kawaida. Tunabadilisha mazingira.
Sawa, lakini sio kawaida yako. Basi hamna shida, mimi mwenyewe na joto hatari yani. Kwa vitu tukaoge wote, sawa?
Subiri, mbona una haraka? Kwanza utaogaje hivi? Hujabadilisha nguo. Baby, kwani unarudi bila taarifa?
Mke wangu, hapa ni nyumbani. Narudi muda wowote. Alafu mbona kama huko sawa, una wasiwasi sana. Shida nini?
Amna, amna. Amna. Si unajua umechoka. Nenda kapumzike. Kama kuoga utaoga baadaye bana.
Mke wangu, mbona umeoga sasa hivi? Mwenyewe na joto vile vile. Alafu Lami yuko wapi?
Lami? Lami. Yaani Lami atakuwa ndani kwake kalala.
Noizi zinakuwa nyingi sana. Lami, Lami. Hebu nyoosha, Lami yuko wapi?
Lami yuko ndani kwake.
Sawa. Basi acha mimi nikajiandae. Kwa sababu leo umenisurprise. Hatutaki kuogea choo cha ndani sasa, nataka kuogea choo cha nje. Okay, sawa, ngoja mimi nikabadilishe nije na taulo tuweze kuoga pamoja.
Ah, sawa. Nenda kubadilisha.
Haya sawa. Ngoja nikachukue taulo.
Nasra, vipi shogangu?
Poa, niambie udugu wangu.
Fresh, naona umeadimika.
Udugu wangu nipo shoga yangu. Twende wapi? Najua kali kama ile. Nipo udugu wangu.
Shoga yangu, mimi nina jambo ndugu wangu.
Niambie jambo gani tena udugu?
Maana wewe ndo pacha yangu, wewe ndo mwandani wangu. Yaani sifanyi kitu bila wewe. Mimi nilipata kazi mwenzio.
Wewe usiniambie udugu, kazi gani hiyo?
Nilipata kazi ya ndani shoga yangu. Hiyo kazi mshahara 150,000. Kula huko huko, kulala huko huko. Yaani kei zote nazipata huko huko. Sijui umenielewa?
Nakuelewa udugu wangu.
Kwa hiyo hapa ndo nataka ushauri wako. Unanishauri nini shoga yangu, niende au nisiende?
Shoga, hapo na cha kukushauri tena. Hapo naenda udugu wangu kafanye kazi. Hujachoka kuzurura hapa nyumbani udugu wangu?
Hilo nalo neno, maana mpaka wazazi wanatuchoka.
Nenda kafanye udugu wangu, 150,000 nyingi.
Basi ya shoga yangu, mimi nikuja tu kuomba ushauri. Basi mimi nenda zangu.
Haya udugu wangu, karibu.
Haya, maana sinamjua mama yangu.
Namuelewa.
Basi haya, kesho bwana.
Habiba, unajua lengo na madhumuni kumtafuta dada wa kazi. Ila anyway, tuachane na yote hayo kwa sababu tayari ushafika katika nyumba yangu. Mimi kuna kazi ambayo nataka unisaidie nje ya house girl, nikimaanisha nje ya kazi za ndani. Kwa sababu ndani naishi na mdogo wangu pamoja na mke wangu. Ila kuna mambo ambayo nayaona mimi siyaelewi. Kwa sababu kuja kuangalia mimi kazi zangu ni za kutoka kwenda nje.
Kwenda Rwanda. Kwa kiufupi ni mtu wa kutoka sana. Na ukija kuangalia sasa hivi mke wangu amekuwa na mazoea na Lami. Ni tofauti sana na mwanzo. Kwa kuna vitu ambavyo mimi naviona havijakaa sawa. Kwa naomba unisaidie juu ya hili. Najua itakuwa ni ngumu sana, ila naomba unisaidie Habiba. Nipo tayari kukuongezea kiwango chochote cha pesa ili uweze kunisaidia juu ya hili jambo. Kwa hiyo naomba unisaidie kumpelelezea mke wangu pamoja na mdogo wangu Lami ili niweze kujua mambo ambayo yote yanaendelea katika nyumba yangu, kwa sababu naona kidogo sielewi. Kwa hiyo naomba unisaidie juu ya hili.
Bosi Ndeka, mimi naona hilo swala kama halipo ndani ya uwezo wangu. Kwa sababu ukiangalia mimi kazi ambayo umenileta hapa ni kazi ya ndani. Sasa tena kuanza kwa mpelelezi kweli?
Habiba, najua ni kazi ngumu sana ambayo nitakuwa nimekupa, ila naomba unisaidie kwa sababu kuja kuangalia nimeona sielewi kabisa, kwa sababu nashindwa kuelewa, kwa sababu ninavyoangalia au ninavyofikiria nahisi Lami atakuwa anatembea na mke wangu, na mimi nikaamua kutafuta dada wa kazi ili aweze kunipelelezea kitu ambacho chochote kinaendelea katika nyumba hii. Kwa nakuomba please, naomba unisaidie juu ya hili, kwa sababu kuja kuangalia yule ni mtu na shemeji yake. Hasa kuna mazoea mengine nayaona hajakaa sawa kabisa. Neema nahisi kabisa moja kwa moja mdogo wangu anatembea na shemeji yake. Sasa inakuwa imekaaje? Maana mimi kama mwanaume lazima niwe na wivu kwa sababu ni mke wangu afu nampenda sana. Alafu cha pili, yule Lami mimi nimemtoa kijijini kufika hapa nyumbani ili aweze kusaidia changamoto ambazo kidogo kazi ndogo ndogo ambazo zipo hapa nyumbani. Sasa anapotembea tena na shemeji yake, mimi kama mume wake naumia. Kwa sababu yule ni mke wangu, yule ni mdogo wangu. Iweje atembee na shemeji yake? Maana kwa sababu mimi sijapata kithibitisho kamili, maana nikataka uweze kunisaidia Habiba. Mimi nipo tayari kukupa kiwango chochote ili uweze kunisaidia. Kwa naomba unisaidie Habiba. Sawa.
Basi sawa, acha nifikirie kwanza. Alafu nitakupa majibu.
Basi hakuna shida. Wewe fikiria, baada ya hapo utanipa majibu. Ila nakuomba unisaidie juu ya hicho.
Wewe vipi? Kulikoni?
Wewe acha tu mama. Yaani mimi nahisi hata kuchanganyikiwa, hata sielewi.
Unachanganyikiwa kitu gani? Kitu gani kinachofanya uchanganyikiwe? Mm? Shida ni nini?
Yaani kazi naona kama inakuwa ya moto kwangu. Mimi nimeenda kuonana na yule bosi. Lakini kazi kubwa aloniambia, yani eti nimpeleleze mkewe na mdogo wake. Sasa mama, mimi na upelelezi wapi na wapi mama?
Sasa hapo shida iko wapi? Eh? Habiba, wewe mtoto wa mjini, unakuwa kama sijakuzaa mimi? Eh? Hiyo ndo kazi. Sasa ukisikia kazi ndo hiyo. Wewe utakaje kwa mfano? Eh?
Sasa mama, wewe uone kama itakuwa hatarisha katika maisha yangu?
Unahatarisha maisha gani? Eh? Wewe unachotakiwa wewe ni kuchukua matukio. Wamekaa pale, wamekaa pamoja, chukua tukio, mrushie bosi wako. Eh? Au unataka mpaka ujioneshe kabisa, nimekupiga picha na mrushia mumeo? Tumia akili. Hiyo hela. Sio, unaelewa Habiba? Eh?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Ila cha nyongeza tu, hiyo mshahara na kuongeza bei gani?
Mshahara amesema ataniongeza 50,000.
Hapo ndo ulipokosea. 50 kwenye 150,000. Wewe ungemwambia hata 300,000 angetoa. Yes, ndo ana shida. Sasa nenda nakutuma.
Kamwambia akuongeze 150,000 iwe 300,000. Umenielewa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitaenda kuongea naye.
Sio kae kae kinyonge. Kazi ndo zinapokuaga hivyo, safari moja huanzisha nyingine. Hapo umepewa kazi hiyo, siku nyingine unaambiwa twende Kongo. Mwisho wa siku familia nzima tunaingia Kongo. Habari ndio hiyo.
Karibu sana Habiba. Hapa ndo nyumbani. Kwa jisikia kuwa na amani sana. Mke wangu Tausi, mdogo wangu Lami, huyu ndo mgeni wetu. Ndo anamaanisha ndo house girl atakuwa ndani. Unajua mke wangu nakuonea huruma sana. Na unatambua fika mimi nakupenda. Unajua wewe unachoka sana ndani kulingana na kazi ambayo unazifanya. Kwa hiyo nimeona kwa nini mke wangu achoke. Imani nimeweza kukuletea Habiba ili muweze kusaidiana kazi ndogo ndogo ndani. Nikimaanisha atakuwa ni house girl. Kwa hiyo nadhani hakuna tofauti yoyote atakayoendelea humu ndani. Na unajua kabisa mke wangu, wewe ni mtu wa kudeka sana. Kwa nataka uzidi kunidekea. Sawa? Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo mume wangu, vyote ninavyokufanyia hauridhiki. Umeniletea mke mwenzangu madai ya kwamba afanya kazi. Sasa basi, mimi sasa hivi naona nishachoka. Unaelewa? Kilichobaki kuondoka nyumbani. Maana mimi ningekuwa na muhimu kwako, ningenishirikisha juu ya ujua wa humu ndani. Lakini mimi umeniona sina muhimu na ndio maana unafanya mambo peke yako. Mume wangu. Hey. Sasa nahisi basi inatosha. Ngoja nitakuonyesha. Unaelewa? Kwetu.
Lami, unaona sasa? Unajua shemeji yako ameweka kiwango kikubwa sana. Inaniuma sana. Unajua mke wangu najaribu kumwendo. Kutaka siweze kusumbuka humu ndani. Yeye anaweza kuniongelea drama kama zile. Habiba, ondoa hofu. Kuwa na amani kabisa. Usione changamoto hizi ambazo zimetokea sasa hivi ukaziweka katika akili yako. No, usiziweke. Sawa? Kuwa na amani. Lami, unajua ni mdogo wangu ambao sana nakuheshimu sana, pia nakupenda. Na vile vile nakuamini. Najua hakuna tofauti yoyote utakayoendelea humu ndani. Nakuomba msimamizi. Sitaki kuona tofauti wowote. Nakuamini sana mdogo wangu. Kwa hiyo nakuomba tupendane humu ndani. Umheshimu Habiba, pia Habiba mwenyewe lazima kuheshimu. Naamini huyu binti ni binti ambaye namuona hana mambo mengi. Kwa nakuomba mdogo wangu usiniangushe juu ya hilo.
Unawaza nini sasa?
Ndio kuna mimi sina tala.
Nisikilize Tausi. Huu wakati sasa hivi mimi sidhani kama tunaweza kuwa free na mapenzi yetu, kwa sababu kila jambo linaloendelea hapa ndani inabidi tulifikirie mara mbili. Si ushanipata? Unakumbuka ulishaniambia kwamba kaka ameshtukia juu ya mapenzi yetu?
Ndio.
Na kama ameshtukia, wewe unajua anawaza nini au anafikiria nini mpaka sasa hivi?
Basi mimi ndo naelewa. Yaani ukiniuliza hivyo ndio nazidi kuchanganyikiwa kiukweli.
Sasa sikiliza nikwambie. Huyo mfanyakazi aliyomleta hapa ndani inabidi ujue sio kwa sababu ya kazi, lakini yule mfanyakazi ameletwa kwa sababu ya kazi yetu sisi. Kwa sababu kipindi anamtambulisha mimi nilimwangalia kwa makini sana, yani yule kaja kutuspy, yani kaja kutufuatilia sisi. Lakini mimi sidhani kama kaja kwa ajili ya kufanya kazi hapa ndani. Just imagine tumekaa muda gani hapa ndani hatujawahi kupata mfanyakazi yoyote. Just imagine, kwani mara ngapi kazi zote tunafanya wenyewe?
Mimi si ndo nashangaa. Yaani hata sijui kafikiria nini. Mimi nakaa yani mpaka nafikiria kafikiria nini mpaka kuniletea mtu ndani. Na ndio maana nikamwambia mimi kazi yenyewe, kazi zote mimi nazimudu. Umeona? Yaani huyu unajua kanivuruga. Yaani kanivuruga kishenzi. Lakini usijali. Mimi nitalimaliza. Unanielewa?
Na kitu kingine, mimi sidhani kama kuna kazi kubwa ume kuweza kuleta mfanyakazi. Kwa hiyo mimi ninachokiomba tuwe makini sana. Na kama ukishindwa kufanya juu chini wa kuweza kumuondoa, basi niambie mimi niingilie mchezo.
Sasa una wasiwasi gani? Niamini. Unaelewa?
Hatuwezi kuwa huru. Nenda kamwahi kule ndani.
Uoga tu.